Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwamba tunapaswa wakati wote kuwa tayari, wakati wote kuwa na utayari wa kimwili, wa kiakili, lakini kujikumbusha yale yote ambayo tumekuwa tukisoma vyuoni. Na kwa maana hiyo mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania IGP aliamuru kufanya mafunzo haya. Kwa hiyo utaona kwamba mafunzo haya yanafanyika kila mkoa. Kila mkoa kumekuwa na mafunzo ya aina hii, na ni mwezi kila intake na kwenda mwezi mzima. Na hivi leo sisi tumefungua tena intake ya mara ya pili, na lengo ni kuhakikisha askari wote, wakaguzi na maafisa wote wanapitia mafunzo haya. Lengo ni kuboresha jeshi la polisi, lengo ni kuona tunapata mabadiliko makubwa kwa jeshi la polisi, huduma bora kwa mteja, lakini tukilenga uadilifu, uweledi, haki kwa wananchi hawa ambao tunawahudumia, tukilenga uweledi kwa askari hawa, tukilenga maarifa ya kipolisi kwa maana ya professionalism. Kwa hiyo mwisho wa siku tunategemea jeshi letu la polisi litakuwa ni jeshi la kisasa, jeshi ambalo linajali haki za watu, jeshi ambalo linakwenda kwa uweledi, jeshi ambalo linafuata maadili ya jeshi na vithaminiwa vyote vya jeshi la polisi.
Kuja wote hapa.
Wote wanakuja hapa, na leo hii tumefungua mafunzo haya ikiwa ni pamoja na askari wa wilaya zote.
Wanafanya saa ngapi?